Shida ya Kristo ni kuchoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kisima kile tunachimba siku ya leo kinatoa maji na hakitatoa maji makali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kisima kile kinachimbwa leo, hakuna mtu atakizika, hakuna mtu atatunyang'anya, hakuna maji kali itatoka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu wale wamejiunganisha na Mungu wamebarikiwa. Wale wamejiunganisha na Mungu wanajua kuomba msamaha. Wale wanajiunganisha na Mungu wanajua kusimama. Haijalishi walikuendea wapi, haijalishi walienda kwa waganga wakasema watoto wako hawatasimama, haijalishi walienda wapi wakasema katika hii familia kwa sababu ya roho ya wivu haitaoleka. Leo nakiri kutoka mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, ya kwamba Jehova anafungulisha baraka zetu katika jina la Yesu Kristo.
Kwako hakutakuwa na ndoa. Tunataka kutangaza ndoa, tunataka kutangaza harusi, tunataka kutangaza harusi katika hii kanisa, katika family zetu, na ni harusi zitakaa na watoto zetu hazitavunjika, za hii kanisa hazitavunjika, ndoa hii kanisa haitavunjika. Watu walisema hatutakaa kwa muda mrefu, nataka kukiri ya kwamba tutakaa na utaona kwa macho yako katika jina liko la Yesu Kristo. Roho ya kiburi, roho ya mashindano, nataka kukunyamazisha. Umetuzoea kwa muda, umetuzoea kwa muda, umetuzoea kwa muda, umetuzoea kwa muda. Tunanyamazisha hiyo kinywa, tunanyamazisha kikao chochote. Ulikaa kuongelea watumishi, ulikaa kuongelea watu wa Mungu, yote lipuka, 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 yote lipuka. Kwa jina la Yesu Kristo. Aliachilia magonjwa kwetu, ndio pesa zetu tulikuwa tunapeleka hospitali. Nasema magonjwa mliachilia, magonjwa mliachilia, magonjwa mliachilia. Biblia inasema kile unapanda ndio utavuna. Magonjwa uliachilia, sisi hatutakufa. Biblia inasema tutakunywa sumu na hatutakufa, tutaumwa na nyoka na hatutakufa. Ukingojea kifo chetu no, katika jina la Yesu Kristo. Ulingoja tuishi kwa sababu uliingiwa na pepo, ukafikiri kuisha kwetu utafaidika. Nataka kukuambia hatukuisha, kwa sababu Mungu tunaomba na Mungu tunatarajia. Haukujua umepewa baraka ya season, haukujua ulikuwa umepewa muda, ndio Mungu akuangalie aone vile utaendelea. Kumbe ulipewa, ukaona wale wengine ni bure. Kumbe ulipewa, ukaona wale wengine hawafai. Jehova ametuambia ule mtu mbarikiwa na awe mnyenyekevu, nawe anamtafuta Bwana, na asiwe na kiburi, na amtumikie. Tunakiri katika jina la Yesu Kristo, chochote kiliibiwa, chochote kiliibiwa, chochote kiliibiwa, chochote kilinasiwa na shetani, tunakiitisha sasa, tunakiitisha sasa, tunakiitisha baraka zetu, watoto wetu, waume wetu, kazi zetu, tunaziitisha sasa, tunaziitisha, tunaitisha sasa, tunaitisha sasa. Magari yetu ilichotwa, tunaitisha sasa, tunaitisha. Mulifurahia kuanguka kwetu, mulifurahia kuteseka kwetu. Nataka kumwambia leo shetani, na usikize, na ule mtu amevunjika roho na amefika mwisho. Nataka kukunenea siku ya leo, kuna Mungu anajua kunyanyua tena, kuna Mungu anajua kunyanyua tena. Niliambiwa macho ya binadamu si macho ya Mungu, niliambiwa roho ya binadamu si roho ya Mungu, niliambiwa masikio ya binadamu si masikio ya Mungu. Kwa hivyo Mungu ni wa kitofauti sana, na Mungu amebeba rehema za kuturegesha kule tulitoka. Hajali dhambi zile tulifanya, bora ni kunyenyekea, bora ni kutubu, bora ni kutakasika, ndio Bwana aweze kufungua mlango mpya. Horibashemaganda riisaidabaga raika ya tereboshanda raika ya terebo rikatana takaweza kuomba, weza kuomba sasa, weza kuomba na kukatakata maroho, weza kukatakata. Nasikia nikinyanyuliwa, nasikia nikinyanyuliwa, weza kuomba, weza kuomba, nasikia nikinyanyuliwa.
Nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Jehova, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani.